لبيك اللهم اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق. لبيك اللهم اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni sana katika kipindi ambacho tunazungumzia mafunzo, mazingatio yanayopatikana katika ibada ya Hajj. Al-Hajj durus wa ibar. Mafunzo ambayo sisi Waislamu tunayapata ni mamoja, kwamba tumenuia kwenda Hajj au tupo kuweza kuelewa katika msimu huu ambao unaitwa ni msimu wa Hajj, mambo gani muhimu ambayo yanapatikana. Ndugu zangu Waislamu, katika kipindi kilichopita tulianza kuzungumzia utangulizi ambao utangulizi ule utatujenga katika msingi imara wa kuweza kuelewa falsafa ya ibada katika Uislamu, kuweza kuelewa Uislamu umejengeka katika misingi ipi, kwa sababu Hajj ni sehemu ndogo katika ibada zilizopo katika Uislamu. Tutakapoelewa upana wa ibada katika Uislamu na falsafa zake, ndio tutaweza kuielewa Hajj vizuri zaidi. Darsa iliyopita tulizungumzia mihimili mikubwa mitatu ambayo ndio Uislamu kamili. Na yakumbuka ndugu zangu watazamaji, ya kwanza Uislamu, ya pili iman, ya tatu al-ihsan. Na tukataja na ushahidi wa hadithi ya Jibril alayhi salam aliyekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mambo hayo matatu ndugu zangu Uislamu ndiyo Uislamu kamili. Tunaposoma aya zinapozungumzia Uislamu, usije ukafikiri Uislamu ni swala peke yake, au ukafikiri Uislamu ni funga peke yake, au ukafikiri Uislamu ni kwenda kuhiji peke yake, au ukafikiri Uislamu ni kuamini malaika tu wa Mwenyezi Mungu peke yake, au ukafikiri Uislamu ni kuwa na ihsan na tabia njema peke yake. La, bali ni mtiririko, ni mfululizo wa ibadat ambazo ndizo zinazojenga Uislamu wa mja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja miongoni mwa aya muhimu sana alizomteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanachuoni wanasema katika masiku ya mwisho ya uhai wake, ni aya ambayo Mayahudi wanasema lau aya hii ingeteremshwa kwetu sisi tungeifanya siku ile iliyoteremshwa aya kuwa ni siku ya Idi, kutokana na umuhimu wa aya yenyewe. Aya inasemaje? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewatimizieni dini yenu, nimewakamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakumul islama dinan, na nimeridhia Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Mambo matatu: dini imekamilika, neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu zimetimizwa, radhi za Mwenyezi Mungu kuwa sisi ni Waislamu tumeshapatiwa radhi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameridhia sisi kuwa Waislamu. Mambo matatu ambaye aliteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunapozungumzia dini hii iliyokamilika, neema hii iliyotimizwa na kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni katika Muislamu kuelewa na kukamilisha mihimili mitatu: Uislamu, imani na ihsan. Hii ndio inayokusudiwa. Haikusudiwi kitu kimoja kimoja, la, inakusudiwa kitu comprehensive, kipana. Uislamu ni mfumo, utaratibu kamili wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanachokusudiwa pale ni Uislamu kamili. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yabtaghi ghaira al-islama dinan falan yuqbala minhu, yeyote yule atakayetafuta, atakayefuata utaratibu wa maisha au dini isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, hiyo dini au utaratibu huo wa maisha hautokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, naye siku ya mwisho atakuwa ni miongoni mwa watu waliokula hasara. Uislamu unaokusudiwa hapa, ambao mtu kama hataufuata hautokubaliwa, sio Uislamu labda wa kuswali peke yake, Uislamu wa kuvaa hijabu. Uislamu huu kamili ambao tumeuzungumzia, ambao umebeba mihimili mitatu ya Uislamu, imani na ihsan, na ndio dini iliyokamilika.
Kwa hii mtu akija na dini hii ndio atakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akija na dini tofauti na hii ambayo imeelekezwa hatokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa miongoni mwa watu waliokula hasara. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asinijalie mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji kuwa ni miongoni mwa watu watakaokuwa wamekula hasara. Allahumma amin. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote. Ala, kumbe kuna Uislamu nusu, kumbe kuna Uislamu usiokuwa wote. Kwa hiyo Allah ametuamrisha tunapokuwa ni Waislamu tuwe ni Waislamu wote, tuwe ni Waislamu kamili, tuuchukue Uislamu wote uliofundishwa, ambao kimsingi mihimili yake mitatu ni Uislamu, imani na ihsan. Kwa hiyo tuingie katika msingi yote hii ya Uislamu. Ukiishia tu katika Uislamu peke yake, hujaingia katika Uislamu wote. Yaani ukawa mashallah umetamka shahada alhamdulillah, unasimamisha swala tano na sunna zake alhamdulillah, unatoa zaka alhamdulillah, unafunga mwezi wa Ramadhani alhamdulillah, umekwenda kuhiji Maka alhamdulillah, lakini ukawa huamini qada na qadar, huamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye amekukadiria, ameshahukumu na amekukadiria maisha yako, amekadiria riziki yako, amekadiria heshima yako, amekadiria kipato chako, amekadiria utapata watoto au hutopata watoto, amekadiria utapata maradhi, utapata ajali, amekadiria. Haya ni makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe uridhiki. Ukawa mathalan ni mtu ambaye una husda katika nafsi yako. Husda maana yake huamini kwamba Mwenyezi Mungu mwadilifu, unaamini kwamba Mwenyezi Mungu amekunyima, amempa fulani, amekukomoa wewe, amempa adui yako. Unalalamika ndani ya nafsi yako, unamuonea husda yule. Wewe ni Muslim, ni Muislamu, mashallah, umetimiza ile martaba ya kwanza, lakini wewe sio mu'min shekhe. Kwa sababu gani? Kwa sababu daraja ya iman na unatakiwa uamini qadha na qadar, kwamba anayetoa riziki na anayekadiria ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusichanganye ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ukijipima utajikuta kwamba wengi wetu tupo katika hizi daraja tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapozungumzia Uislamu uliokamilika na tunaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuingie katika Uislamu wote, tunaamrishwa tuingie katika Uislamu, tuingie katika imani, tuingie katika ihsan. Hapa ndo unakuwa Uislamu wa mja umekamilika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema idkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu wote, msibague baadhi ya maeneo. Ndugu zangu, msingi mkuu wa Uislamu wa mja, msingi mkuu wa Uislamu wa mja ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndo msingi mkubwa kabisa, na kwa lugha nyepesi kabisa kwamba wewe huyu Muislamu isipokuwa unapompwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake, ukampwekesha Mwenyezi Mungu katika dhati yake, ukampwekesha Mwenyezi Mungu katika malezi yake, ukampwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada zako zote unazozifanya zikawa zote zinamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na lengo kuu ndugu zangu, tumesema msingi mkuu, tofautishe maneno. Msingi mkuu wa Muislamu ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo kuu la kila Muislamu ni lipi? Lengo kuu la kila Muislamu ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio lengo kuu. Tunatafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturidhie katika yale tunayoyafanya, aturidhie. Na kama tunatafuta aturidhie, ina maana tunayoyafanya ni yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaridhia, kama tulivyozungumza katika aya iliyopita, waraditu lakumul islama dinan, ameridhia kuwa sisi ni Waislamu. Kwa hiyo tunayoyafanya yanaingia katika mduara wa Uislamu. Lengo kuu la kila Muislamu sio kufanya ibada, bali kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio lengo kuu. Ibada ni wasila, ni njia ambayo inatufikisha sisi katika kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna Muislamu atakayeingia peponi kwa sababu ya ibada zake, bali Waislamu tutaingia peponi kwa kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo kuu la kila Muislamu ni kutafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikukumbushe ndugu yangu mtazamaji, tupo katika kipindi cha Al-Hajj Durusun wa Ibar. Tunazungumzia hija, mafunzo Yanayopatikana na mazingatio yanayopatikana katika ibada ya haji. Lakini tupo bado katika utangulizi ambao utatujenga ndugu yangu Muislam kuweza kuielewa ibada hii ya haji vizuri sana. Tukiingia kuizungumzia haji peke yake bila kuioanisha na ibada nyingine na makusudio na falsafa za ibada katika Uislamu, utaipata ikiwa pungufu, haitakuwa na athar katika nafsi yako. Kwa hiyo tuvumiliane, tuendelee na huu utangulizi ili tuweze kujiweka vizuri. Ndugu zangu, ili kufikia lengo kuu la Muislamu la tauhid ya kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili kufikia lengo kuu la kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima Muislamu apitie katika daraja tatu tulizozitaja. Ni lazima. Ukiacha daraja moja, bado ndugu yangu Muislamu hujafikia katika lengo lilokuwa limekusudiwa, na bado radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa mbali na wewe. Kwa hiyo ni lazima tupitie katika hizi daraja. Daraja la mwanzo kama tulivyosema ni Uislamu, na ni kusimamisha nguzo tano, na tumeizungumzia kwa kirefu, hatuna haja ya kuelezea, lakini tutoe tu ushahidi kwamba katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab vile vile anazungumzia bunia al-islami ala khamsin, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Ya kwanza shahada, mbili, ya tatu kusimamisha swala, sio kuswali, kusimamisha swala ni tofauti na kuswali. Kusimamisha swala kunakuwa nje ya msikiti zaidi kuliko ndani ya msikiti. Ndani ya msikiti ni kuswali. Kusimamisha swala maanake ni ile athari ya swala uliyoiswali msikitini inakuwaje katika maisha yako, katika biashara yako, katika majirani zako. Hiyo ni nguzo ya pili, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani, na hii ambayo tunaizungumzia katika darasa zetu, kwenda kuhiji Maka kwa yule ambaye ana uwezo wa kufika Maka. Kwa hiyo hizi ni nguzo tano za Uislamu ambazo tumeizungumzia. Lakini vile vile malengo makuu ya hizi ibada ambazo tunazifanya ni kutufikisha katika kuwa waumini wa kweli wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini Mwenyezi Mungu. Na hii ni daraja miongoni mwa daraja ya juu kuliko Uislamu. Kwa sababu gani? Ndio maana tukasema kuna tofauti kati ya Muslim na mu'min, Muislamu na muumini. Kuna tofauti. Muislamu ametamka shahada, anaswali. Muumini wa kweli ni yule ambaye anaamini katika ghaib, ana yaqini ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale aliyokuwa ameyapanga. Anaamini wapo malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaamini iko siku atasimama siku ya kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na atahesabiwa. Huyu ni muumini wa kweli. Inawezekana Muislamu anatekeleza swala tano, lakini bado ana shaka na siku ya kiyama kwamba hivi kweli tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mabilioni ya watu waliotangulia mpaka sasa hivi tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, tutahukumiwa. Inawezekana akawa hatamki kukanusha, lakini matendo yake anayoyafanya yanaonyesha ni mtu ambaye haamini kwamba kuna siku moja atasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu Muslim hajafika daraja ya kuwa ni mu'min. Mu'min pamoja na kutekeleza ibada hizi, lakini bado anafahamu, ana imani yaqini kabisa kwamba kuna siku ya mwisho, kwamba kuna qadha na qadar ipo, kheri na shari zipo. Anaamini kuna malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaamini kuna vitabu ambavyo mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala alivituma kwa mitume waliokuwa wametangulia, anaamini. Hii ni daraja ya pili. Daraja hii muumini akishaiamini inamtransform sasa, inampeleka katika daraja ya mwisho, ndio kilele cha Uislamu wa mtu, nayo ni daraja ya al-ihsan. Al-ihsan ni daraja ambayo inamfanya mja aelewe time zote yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kuepukana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndio maana inasema kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Kama humuoni, unaamini kwamba yeye anakuona time zote, masaa yote, siku saba katika masaa 24, kila sekunde Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona unachokifanya. Hii ni daraja ya juu kabisa ya iman ya Uislamu wa mtu, nayo ni al-ihsan. Na wanachuoni wetu wakaiunganisha daraja hii na daraja ya maadili yaliyokuwa mazuri, wema ambao tunaufanya, sifa nzuri za Muislamu ambazo anatakiwa awe nazo. Ndugu zangu Waislamu, leo tuishie hapo.
Tumedadavua na tumeielezea daraja hizi tatu za Uislamu ambazo ni Uislamu, imani na ihsan, tukazioanisha na aya ambazo tumezitanguliza za ukamilifu wa Islamu wa mja. Inshallah mpaka kipindi kijacho, jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق. لبيك اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك.